Saa 10 saa za Afrika Mashariki. Karibu, jina langu ni Benjamin Andanje. Serikali sasa inawataka wazazi kuanza kuandaa wanafunzi waliosalia manyumbani kwa kufunguliwa kwa madarasa yaliyosalia. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema kufunguliwa kwa shule hapo jana kumefanikiwa na kwa mipangilio ya wanafunzi wote kurejea shuleni imewekwa na huenda wanafunzi wakatakiwa shuleni chini ya wiki 2 zijazo. Haya yanajiri huku wizara au Waziri Magoha akisema kuwa hakuna mwanafunzi atakayefukuzwa kwenda nyumbani kwa kukosa karo ya shule.
We have opened now for just about 3 classes. I think we should be bold enough to continue to observe them for about 1 or 2 weeks before we decide as to whether we can risk having larger numbers.
Na huku hayo yakijiri, wanafunzi 2,000 wamepewa mafunzo katika kaunti ya Bungoma jinsi ya kujikinga na mimba za mapema. Inaarifiwa kuwa mimba za mapema zilizokuwa zinachangiwa na madereva wa malori katika barabara ya Malaba sasa zimepungua kwa asilimia kubwa, huku chifu wa eneo hilo akisema kuwa mafunzo hayo yamewafaidi wanafunzi wengi. Vilevile chifu huyo ameonya kuwa yeyote atakayepatikana na kisa cha kumtunga msichana mimba atafunguliwa mashtaka. Na huku viwango vya maambukizi ya korona vikiendelea kushuhudiwa humu nchini, kuna hofu kuambukizwa kwa madaktari wengi humu nchini. Katibu mkuu katika shirika la madaktari nchini katika bonde la Ufa, David Atela, anasema kuwa maambukizi haya yataathiri huduma za matibabu nchini. Haya yanajiri huku shirika hilo likisema kuwa madaktari wengi wamesauliwa katika mambo mengi sana, huku mishahara pamoja na hali ya kupandishwa vyeo ikidumazwa zaidi. Vilevile shirika hilo linarai serikali kuwa vifaa maalum vya kujikinga na virusi vya korona viletwe ili kuzuia maambukizi kati ya madaktari. Na tukisonga mbele, shirika la magavana nchini limeelekea katika mahakama ya juu hii leo ili kuweza kushinikiza afisa ya fedha ikiongozwa nayo Ukur Yatani kuweza kutoa hata angalau asilimia 10 ya pesa kwa kaunti zote. Katika malalamishi yaliyotolewa na baadhi ya magavana humu nchini wakiongozwa naye Ndiritu Muriithi na Ali Roba kutoka Laikipia na Mandera mtawalia, wanasema kuwa shughuli nyingi zimesimama kwa kukosa fedha za kwenda au za kuendesha kaunti nyingi. Hasa kidole cha lawama kimeonyeshwa kwa serikali kuu huku bunge la seneti likiwa limejadili ugavi wa fedha samahani karibia wiki chache zilizopita.
Wingu la pamoja.
Na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amemwambia kinara wa ODM na mwenzake samahani, kinara wa ODM, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewaambia kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na naibu wa rais William Ruto kuwa wawe tayari kabisa katika kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge cha Msambweni. Akizungumza wakati akizindua rasmi mwania kiti hicho katika chama chake cha Wiper Sheikh Mahmud, Kalonzo ameyakana madai kuwa kiti cha ubunge cha Msambweni kiko katika kati ya farasi hao wawili, yani Odinga na Ruto. Vilevile Kalonzo amewataka polisi kuwa na usawa wakati wanaweka sheria, kwani wasionekane kuegemea upande wowote. Pia amewataka wanasiasa kuleta ajenda za mikutano yao mapema kwa maafisa wa polisi ili kuepuka mgogoro wa kila siku humu nchini.
Wingu la pamoja.
Na watu 3,000 pekee ndio watakaoalikwa katika sherehe za mashujaa zitakazofanyika Ijumaa wiki lijalo. Haya yamesemwa na Waziri Karanja Kibicho ambaye anasema kuwa serikali inafanya hayo yote ili kukabili gonjwa hatari la korona. Kibicho amepongeza jinsi shughuli za maandalizi zinaendelea. Sherehe hizi zitafanyika katika kaunti ya Kisii.
As we are aware, there is COVID around, and therefore, as we host this National Day, we will be conscious of the requirement of the COVID protocols so that we do not become a problem even as we celebrate. And therefore, the usual hosting of crowds and crowds inside here may not happen. The usual display, the kids and scouts, police, we may miss a bit of that.
Wanafunzi ambao wanahitaji kujiunga na shirika la kazi kwa vijana NYS sasa wanatakiwa wawe na stakabadhi na itakayoonyesha kuwa hawana virusi vya korona katika hafla itakayoanza mwezi ujao, mwezi wa Novemba mwaka huu. Watakaopata fursa ya kujiunga na NYS watapata vipimo kabla na baada ya mazoezi hayo. Hata hivyo, msimamizi katika shughuli hiyo Matilda Sakwa anasema kuwa masharti hayo yote yapo ili kukabili ugonjwa wa korona ambao umeua zaidi ya watu 777 na virusi vingine au na visa vingine 40,619 ambao vimeshuhudiwa kuanzia Machi mwaka huu.
Wingu la pamoja.
Na polisi katika kitengo cha DCI wanamzuilia mshukiwa mmoja mwenye umri wa miaka 50 kutoka kaunti ya Kericho kwa kitendo cha kuwachoma wanawe na mkewe katika nyumba walipokuwa wakilala. Robert Kipkorir Tunai alikamatwa katika barabara ya Kericho Kisumu alipokuwa ameliabiri gari kuelekea kusikojulikana na maafisa wa DCI ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu kuanzia Oktoba 4. Kulingana na maafisa wa polisi, mshukiwa aligombana na mkewe Chepkenoi Mtei akimlazimu kuondoka katika boma lao au lake na kuelekea aliko babake katika kaunti ya Bomet. Kumekuwa na mgogoro unaotokota katika familia hiyo kabla ya kitendo hicho cha kinyama kutendeka kwa waasiriwa. Mshukiwa huyo yuko mikononi mwa maafisa wa polisi huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Na katika rubaa za kimataifa, taifa la China leo hii limewapima raia wake wote kutokana na mlipuko upya wa virusi vya korona katika taifa hilo, huku shirika la afya duniani WHO likionya kuwa huenda ugonjwa huu kuongezeka zaidi iwapo masharti yaliyowekwa hayatazingatiwa. Korona bado inasambaa haraka katika dunia huku zaidi ya jumla ya watu milioni 37 wakaambukizwa virusi vya korona. Limekuwa ni wingu la Pamoja FM mida ya saa 10. Jina langu ni Benjamin Andanje, tukutana saa 11 kwa habari hizi japo kwa muktasari. Kwa heri kwa sasa.